Deni tunalotakiwa kulilipa kwa kutekeleza wajibu wetu ipasavyo. Tumeona uchaguzi uliohudhuriwa na watu wengi sana, na nadhani katika historia ya TLS ni uchaguzi uliovunja rekodi kwa kuwa na wapiga kura wengi kweli kweli. Vile vile ni uchaguzi ambao umeshirikisha wapiga kampeni wengi kweli kweli, mpaka akina mama walioko vijijini na akina baba. Lakini vile vile umetupa changamoto na kutuonyesha mahali tunapotakiwa tuboreshe namna ya kuendesha chaguzi zetu ili ziwe za kitaaluma sawa sawa. Zimetupa hiyo changamoto. Kwa hiyo tulione na tulichukue. Jambo la kwanza ninalotaka kuwaomba nyote na wenzangu, kampeni ni kampeni, tulikuwa na makundi mengi kweli kweli. Kuna sehemu tumepigana marungu ya migongo na vichwa na miguu, yawezekana leo tuko tunauguza. Ni wakati wa kuvunja makundi yetu sote na turudi kwa TLS moja. Tukubali jambo moja, in diversity. Usiamini kwamba uko sahihi. Kwa hiyo aliyekukataa ni haki yake ya kikatiba kama mwana TLS, na aliyekukubali ni haki yake ya kikatiba kama mwana TLS. Tuiheshimu na kuembrace hiyo. Kwa hiyo tusitishe makundi yetu yote, turudi tuwe pamoja. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni wasiwasi. Hata wenzangu wamekuwa wakiniuliza. Jana kuna mmoja amenipigia simu usiku, anasema Mwabukusi, you are too confrontation. Now you are going to fight the government, to fight the judiciary, and sometimes to fight the public. Is what you are going to do? Aliniuliza, Mwabukusi, you are confrontation. Nikamwambia, go and read section 4. It is not confrontational, it is engaging. We are going to engage meaningfully. TLS inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Is not a one-man show organization. We work as a GC and we decide as a team. Mwabukusi ataacha mambo yake na namna yake kama Mwabukusi. Anapofanya kazi za TLS, tutasimama kama TLS kwa misingi tuliyojiwekea na kulinda heshima yenu na heshima ya chama chetu. Kipekee, baadhi ya mambo ambayo tutayaangalia ni mambo yanayotutenganisha na yasitafsiriwe vibaya. Nia yetu ni kwamba turudi tuwe pamoja ili tufanye kazi yetu ya section 4 kwa ufanisi as a team. Sasa hizi ukiangalia kuna public bar, kuna hao wote ni mawakili. Uwakili ndio nyumbani. Huku kwengine wanakwenda wanaenda kutafuta chakula, wakishachoka watarudi nyumbani. We are one. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona ni kugawanyika kwa nia njema, lakini iliyosababisha kuwa na maslahi tofauti yanayogongana ndani ya chama chetu. Young lawyer wana priority zao, wanataka bajeti yao. Kuna wenzetu chapter ni kubwa sana, wanataka bajeti zao. Wengine ni ndogo sana, wanataka mambo yao. Hatutakuwa na taasisi imara kama tutashindwa kubalance hizi interest na kuwa na program ambazo zina diversify na kutake needs za kila sehemu kulingana na ukubwa wa changamoto na hali yake halisi ya pale mahali ilipo, iwe mtu au iwe taasisi. Ni lazima tuwe na utaratibu au tutaangalia utaratibu utakaokuwa accommodative kwa wote.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa, alichokizungumza Rais mstaafu hapa, alionyesha TLS ni kama tumehama kidogo kwenye reli, kiushirikiano, kinidhamu na kiuwajibikaji kitaasisi. Tuna jukumu moja la kurudi hapo, na hilo jukumu litafanikiwa tu iwapo tutaamua kuwa wamoja. Lazima tuwe wamoja. Na ni kweli kuna mambo ambayo lazima tuzungumze. Kazi yetu sio kazi rahisi, lakini inahitaji busara na hekima kutambua kwamba kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kutawanya. Kuna wakati wa kukemea na kuna wakati wa kuponya. Lazima tutambue hizi nyakati. Tufanye kazi kwa namna ambavyo kila mmoja atatuona sisi kama potential ally katika kuleta maendeleo, umoja na haki katika taifa letu. That will be our way of doing things. Tuna changamoto nyingi, na nilisema kwamba TLS tukumbuke sisi ni jeshi linalotumia kalamu na karatasi, kwa sababu siku hizi nchi hazivamiwi kwa bunduki na vifaru. Nchi zinavamiwa kwa mikataba isiyokidhi vigezo, inayobeba rasilimali za nchi, tafsiri mbaya za kisheria ambazo zinaleta maumivu kwa watu, kwa sababu kazi ya sheria ni kuleta furaha, utekelezaji usiozingatia haki wa maamuzi. Tumeona juzi mahakama inatoa amri, mtu atolewe apewe dhamana, hatolewi. Tukiruhusu na kukalia kimya mtu asiyeheshimu amri za mahakama na wananchi wakapoteza imani, tutazalisha Gen Z ya Tanzania. Mahakama ni kitu kitakatifu. Amri ya mahakama, ndio maana jaji hahukumiwi mbinguni kwa kusema na unanyongwa hadi kufa. Ni kazi takatifu, ni delegatus wa Mungu. Tusifike mahali pa kudharau amri za mahakama. Maeneo kama haya tuyafanyie kazi sana, yameanza kuota mizizi katika taifa letu. Usiporidhika, kata rufaa, nenda mahakama ya juu, au kama ni jambo la kiutawala, fuata hatua za kiutawala. Tuna wajibu mkubwa kama TLS kuona kwamba mahakama amri zake zinaheshimiwa na wadau wote tunatekeleza hili, kwa sababu bila kufanya hivi tutaleta a kangaroo society ambao watu wataanza kutembea na mapanga kwenye ala. Jambo lingine la mwisho ni kuhusu, lazima tuangalie namna tunavyoendesha mikutano yetu, hasa mikutano mikuu ambayo ni mikutano muhimu kwa wanachama wote. Isiwe luxury, yani tuangalie gharama hizi hazibebeki kwa vijana wadogo wanaoanza practice, kwa sababu ile kusafiri tu kufika hapa mtihani. Kwa hiyo lazima tuangalie ni mambo gani ambayo ni secondary yanasababisha gharama kuwa kubwa, tupunguze hayo ili wote wafike kwa wakati, washiriki katika maamuzi ya mambo yanayowahusu katika taasisi yao. Kwa hiyo hayo ni maeneo tutakayoyaangalia.